Mmemwona Salma Dakota. Ya, hii ni event ambayo hii ukiangalia wote hapa, wengine wote wana chakula lakini peke yake ana chakula. Unahitaji nidhamu kwenye swala la kupungua. Yaani kuwa anapungua au maintenance ya mwili kwa nao ni kwa sababu kuna dawa anakunywa, labda kuna chai anakunywa, kuna detoxing anafanya. Hapana, it's about nidhamu. Kwa niambie kitu kimoja, ukweli ambao ni mchungu. Chakula ni kitamu sana. Da Salma hapa ameelewa kitu kimoja, kuwa hizi event haziishi. Ni kama una malengo yako na kila siku malengo yako yatakuwa kwenye event, basi hutofikia malengo yako. Ni kufuata wanachokifanya wengine kwa sababu kuacha malengo yako nyuma, it means umejikataa wewe, umejiacha wewe, umeenda kufuata matakwa ya watu wengine. Weekend hazijawahi kuisha. Sip moja ya wine hauwezi kupungua. Kwa masaa 72 utakapofanya mazoezi baada ya hapo haubani chochote. Kwa hiyo bia ni kitu, pombe aina yote ni kitu kibaya sana. Sheria haziwahi kuisha, likizo haziishi. Kuna mtu atakwambia hajafunga kwa sababu alienda msibani. Can you imagine mtu amefariki wewe na kuzuia wewe kutokufunga? Can you imagine mtu amefariki na kufanya utoke kwenye diet? Nasema usiwe na usihuzunike. Nazungumzia inahusiana vipi hapa mtu amefariki alafu wewe unashindwa kukamilisha jambo lako. Yaani mtu maisha yake yameshaisha, ameyamaliza, ameumaliza mwendo kabisa. Alafu wewe anakuzuia usifanye maisha yako mengine. Na what if watu wakifa kila siku? Kwa kuna vitu lazima viendelee. Usitumie excuse ya unahitaji nidhamu ya hali juu. Hakuna nini chakula wakati ukiwa na njaa unaweza kutawala chochote. Ndio alichokifanya Dar es Salaam. Hawezi kuishi maisha ya kwake tu kwa kuwafurahisha nyinyi, kwa kuonesha wenyewe. Haiko hivyo. Na kuna mtu akaniuliza, unaweza kupungua kwa kufanya diet na kutembea bila kufanya mazoezi ya vitu vizito? Ndio unaweza, lakini uzito wako utarudi tu. Kwa sababu kadri umri unavyozidi kuwa unazidi kupungua misuli. Hicho kipindi kinaitwa sarcopenia. Kipo tu kwa kila mtu. Unazidi kutengeneza mafuta, tumbo linaanza kuwa kubwa, mikono inaanza kuwa mkubwa, unaanza kuwa na mwili mkubwa. Ni kwa sababu ya mwili as a defensive mechanism. Sasa haufanyi mazoezi, what do you expect? Hauna misuli. Misuli ndiyo fatting burn machine. Kama una misuli huwezi kubani mafuta. Utapungua lakini utaongezeka tu kwa sababu hakuna misuli. Kinachofanya vijana wengi wanakuwa lean, hawanenepi sasa hivi ni kwa sababu ya misuli ambayo Mungu ametupa natural. Lakini kama unavyozidi kwenda misuli inapungua. So unatakiwa kufanya, unatakiwa kuitunza pia. Mifupa yako ya mwili inatunzwa na misuli. Baada ya muda usikia unapata maumivu ya magoti, sio kwa sababu mifupa imeanza kufa, ni kwa sababu misuli huna kiasi kwamba pressure inaanza kwenda kwenye mifupa yako. Aerobics ni mazoezi mazuri sana. Fanya kila siku, no, unaweza kupunguza misuli. Wengi watasema oh, mimi anasema tunyanyue vyuma kwa sababu ana gym. No. Mimi ni wakili mzuri sana kuambia chukua dumbbell weka nazo nyumbani. Watu wengi nimewatumia dumbbell. Wakae nazo nyumbani, wafanye mazoezi wakiwa nyumbani, sio lazima uje gym. Misuli ni muhimu zaidi guys. Misuli inasaidia ukishakula chakula chako insulin spike. Hata kila matakataka vipi. Ukiwa na misuli, misuli inaanza kufyonza kwanza sukari. Na wanafunzi wangu wawili Wahindi, mmoja alienda Norway, kule Norway wanakula sana matakataka. Vyakula halisi ni vya gharama sana, unakuta nyama 50,000 labda kilo. Alikuwa anakula pizza, burger, noodles, lakini arudi hajanenepa kwa sababu misuli tulitengeneza kipindi chote. Kuna mwingine alienda Dubai siku 28. Alikuwa anakula matakataka, mashokoleti, lakini hakuongezeka ni kwa